Min hadithi Usama ibn Zaid ibn Harith, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma taraktu fitnatan hiya adarru ala rijal min ba'di min nisa, sikuacha fitna kubwa baada yangu mimi kwa wanamume katika umma wangu huu kama fitna ya wanawake. Kama fitna ya wanawake ni fitna iliyokuwa kubwa, kwa sababu inamuondoshea mwanadamu amali zake zote alizokuwa amezifanya, bali inaweza ikamgharakisha. Fitna hii ya wanawake, matendo yake yote aliyokuwa ameyafanya, bali ikawa hayana kheri mbele ya Mola wake, kwa sababu Allah ametaja uadui uliokuwa mkubwa wa kuporomoa matendo yaliyokuwa ya kheri ndani ya Qur'ani. Hakuna uadui mkubwa katika umma huu uliotajwa unaoporomoa na unamsukuma mtu katika moto wa Jahannam kama fitna ya wanawake. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Allah, ambao ni mimi na wewe bila shaka tulioikubali kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi tahadharini nao. Hawa ambao mnaokaa nao ndani ya majumba, mnalala nao kitanda kimoja, bali mnakula nao sahani moja. Allah anasema hakika baadhi ya wake zenu hawa ambao mnaofungamana katika maisha yenu, mnaoishi nao ni maadui zenu, basi tahadharini. Kwa sababu tahadhari hii, ndugu zangu katika imani, aloisema Allah, mwanamke sio anachukua kisu anataka kukuua, la, wala mtoto hachukui bomu kutaka kukulipua, bali ndugu zangu katika imani ni pale ambapo moyo wa Muislamu unaposhindwa kuwa na uadilifu baina ya haki yake yeye na haki ya Allah na haki ya familia yake, inasababisha mwanadamu huyu kuwa anaangamia, amekuwa ni adui baina yake yeye na familia yake kwa sababu ya kutokuwa muadilifu. Uadilifu huu ndugu zangu katika imani ni uadilifu wa kutokusimama baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza haki hizi. Ndugu zangu katika imani, anashindwa kuwaamrisha watoto wake kufanya matendo yaliyokuwa mema ni kwa sababu tu anachelea watoto hawa itakuwa watamkasirikia baba yao. Anashindwa kumkemea mke wake ni kwa sababu tu anaogopa atamuudhi mke wake. Yuko tayari mwanamke aende uchi, yuko tayari mwanamke afanye kazi katika misingi ya haramu, katika muamala, katika masehemu, katika mashirika, yuko uchi, yuko tayari akubali amridhishe mke wake na akubali awe ndani ya laana ya Allah katika hali hiyo, lakini tu asimkasirishe mke wake ndani ya nyumba yake. Ipi swala, ipi zaka, ipi funga, ikiwa unaishi katika mazingira haya ya kumweza kumridhisha kiumbe mwenzio, unaishi ndani ya nyumba pamoja na yeye, hali ya kwamba uko chini ya machukizi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wanaume wangapi wanarukuu na wanasujudu na wanafunga na wanahiji, lakini wake zao wanapita barabarani wakiwa uchi. Wako wanaume wangapi wamo ndani wanarukuu na kusujudu, wake zao wanafanya kazi kwenye mashirika ya umma wakivaa min. Ipi kheri ya swala zetu, kheri ya funga zetu? Huwezi kuwa na suhba katika maisha ya ulimwengu na yule ambaye unayelala naye kitanda kimoja, unatarajia malaika wa Allah wateremke wawatakieni rehma, hali ya kwamba yeye yuko chini, ni miongoni mwa watu ambao katika sinfu walioitaja Mtume Muhammad katika min ahli nar.